Cuzo. Hata ni heri mnipeleke tu ndani mtu makarao.
Oh, umekubali makosa yako.
Heri tu wala.
Uende ukakae kwa polisi alafu
Umekubali makosa? How long has this been going on?
Haki nimekubali.
Umekubali makosa?
Nimekubali ni mara ilikuwa tu hata ni
Nijibu. It doesn't matter one time.
Toka wewe.
Oya.
ilikuwa tu ni mara moja.
It doesn't matter one time mama.
Mara moja.
So honest family, welcome back. Tuko bado kwa nyumba ya Monty ama niite ya Candy.
It's my house.
It's your house.
Yeah, it's mine.
Yeah.
Mm.
So Monty naona I think today your cousin amesema amefika wapi?
Yeah, alisema nadhani ako tu around. Where's my phone?
Juu hiyo story ya mtoto, I think yeye anaweza kuja pia.
Yeah, I think washa kwa let me check ilikuwa nika pale charge. Let me just see.
Oh, hata umeshafiki umefeel at home sasa.
Yeah, hapa niko nyumbani, hapa niko nyumbani kabisa. As you can see, confirm.
Mm.
Niko kwangu.
We, Monty.
Everything here, kila kitu unaona hapa, unaona zile hata hiyo chumvi hiyo ni yangu. Hizo glasses ni zangu, hizi lamps, hii TV, hii woofer.
Sawa, tulia tulia, najua uko na hasira.
Hata sijui nini wananisiagia cushion za viti hapa wananimalizia bure na hizi lambistic assets za usherati. Jikune mpaka ujitoe ngozi, ujitoe.
Slowly, sawa. We, tulia tu, tulia tulia.
Yana answer. Ya ananiambia kwa hapa nje ndio anapanda stairs. Ya, nilikuwa nishamwambia mpaka nilikuwa nishamtext floor na namba ya mlango. Ya hata I think ndio huyo ameshafika. Let me check, let me just check.
Okay, so guys, I think mnakumbuka ule cousin tulimuendea, tulienda na tulipatana naye airport, alisema anaitwa Alan. He's a cool guy, alitusaidia kidogo, so maybe anaweza tusaidia na story ya mtoto. In the meantime, nilikuwa nimeongea na daktari arudi because tumeona daktari akiwa hapa anaweza tusaidia na pia mambo na mtoto.
Boy, karibu.
Eh.
Yeah, asante sana kwa kufika.
Okay.
Na nini
Alan,
Yeah, karibu karibu.
mbaya kwani?
Kaa kiti.
Alan, unaweza kaa chini.
Yes. Yeah, you can just sit.
Unaona venye mambo inaendelea. Mambo imekuwa mzito zaidi.
Nini mbaya, nini ina happen na bro?
Yeah, so as you can see, hapo tuko na umbwa na hapa tuko na kichaa.
Ah. Ah. Tuko na umbwa, nini mbaya?
Yeah?
Nini mbaya? Nini inaendelea?
Waulize, uliza, uliza watu, uliza na wenye wanabweka na wanajikuna hapa hivi.
Hapana, nini inaendelea?
So, bro.
Nini inaendelea mami?
Nakuelezea tu.
Ah, si paka ningejua kwa sababu huyu ni ndugu ya ule. Nini inaendelea?
Utajua tu polepole. Tumekuita hapa juu tunataka pengine utuelezee story ya mtoto.
Mm.
Juu sasa unaona hawa hawezi tusaidia.
Mtoto wa nani kwanza?
Mtoto wa Candy na Monty anaweza kuwa ako wapi?
Eh, amefanyika aje?
Juu kuna vitu tunafuatilia, lakini kwa sasa tunaonelea mtoto kwanza
Yeah, by the way,
Ah, mtoto sisi nikajua mali yako.
tumpate.
Eh, mtoto sisi nikajua kabisa kwa sababu hata mimi ndo nimetoka nyumbani karibuni. Eh, siwezi jua mali mtoto wako.
Oh.
Nini inaendelea kwanza?
Una uhakika?
Niko na uhakika nini inaendelea kwanza?
We, Monty, I expected maybe mtoto atakuwa
Monty, nini mbaya Monty?
yeah, hata mimi hata in fact leo ume bring up the question about hiyo mtoi.
hapa tunaona aje sasa.
I'm also wondering juu hiyo imekuwa ndi issue since the first day I landed pale airport.
Eh,
Nilishinda nimemuuliza wapi mtoto.
eh.
Ameshinda akievade that question mpaka saizi tuko hapa. Sijaona mtoto ever since niingia hapa nirudi Kenya.
Na mambo na mtoto.
Sijaona mtoto.
Mimi ningependa kujua nini inaendelea kwanza. Nini inaendelea na bro na Candy, nini nafanya Candy?
Ah, ametusumbua ikabidi daktari awapanish.
So hapo we
Daktari mgani?
Utamuona tu anafika tu atakaa sana.
Eh, eh.
Kuna vitu tunataka atusaidie.
Hapana, wangetengeneza wa kwanza. Monty, inaendelea.
So apparently
Mm.
mimi niliingia na nikakuja.
Mm.
As you can see vile tuko hapa. Mi hapa nimekuja kwangu.
Yeah. Kwako.
Na kuingia kwangu nimepata my so called brother hapo.
Mm. Mm.
Huyo mbwa unawasikia na bweka bweka hapo huyo.
Mm.
Nimemtoa wapi?
Babe, just imagine.
Unajua uko ni wapi?
Wapi?
That's my bedroom.
Yes.
Hapo ndo mali najilaza, hapo ndo mali najilaza mtu wangu.
Na hii nyumba ina bedroom moja.
Mtu wangu.
Alikuwa anafanya nini? Amekuja kuona Candy alikuwa mgonjwa ama?
Ile ni man cave yangu bana. Ile ni private my private room bana. Hakuna mtu mwingine anafaa kuwa na access hiyo room kama sio mimi, wife ama mtoto.
Yeah. Yes.
Hata huyo hafai kuwa hata anapiga hata kona inaingia huko ndani.
Mm.
Labda ndio maana jana tukitoka hapo tukampata kwa soko alikataa kutuleta kwa nyumba.
But nimekuwa very surprised na kuja.
Eh.
Tumekuja mpaka na daktari. Cause ile mambo kuanzia siku ya kwanza kuna vile
Kumaanisha huyu daktari ndo amefanya bro analia kama mbwa hivi na Candy anajikuna kuna.
Mm.
Eh.
ah, she's
Wakitusumbua daktari bado ndiye atawapiga tena punishment ingine.
Lakini si daktari angewasaidia kwanza, uone kama hii hali inaweza zidi kuwa mbaya.
Ah, hawafai kusaidika.
Anakuja, anakuja.
Hapana, wanafaa wasaidike.
Ah, wacha daktari akuje.
Candy haiwezi baki hivi. Na bro pia yuko.
Na inafaa korogewa simiti wekwe kwa bakuli wa kule tu zikaukie kwa tumbo huko.
Hapana. Uko sawa kweli?
Huyu lazima Daktari arudi hapa amsaidie. Hawezi.
Unabweka nini?
Wacha niangalie pengine ni daktari.
Waite huyo daktari awasaidie kwanza.
Usimtupe, wacha daktari akue.
Waite huyo daktari awasaidie kwanza. Wangeite huyo daktari amsaidie kwanza.
Hata nadhani ni
Nasikia kuna knock kwa mlango hebu. I think daktari ameingia.
Wacha wapanishiwe kabisa guys. Ah, tutawasamea wameanza kutukula kichwa from kitambo.
daktari. Karibu ndani.
Asante.
Unaweza pengine songea daktari akae hapa. Usimuogope, huyu hana shida. Ni daktari anatusaidia.
Ala, kwema,
Kwema kabisa daktari.
Hamna shida.
Ndio daktari, tumekaa hapa.
Ndivyo.
Wacha tu wazidi tu kukula punishment. Juu hawa sasa sitawahurumia kama Queen na Joy.
Nafaa kwa atakuwa anaongeza dosi. Sasa watu unaona wanafanyia huruma.
Monte, huyu ndo daktari.
Ongeza dosi ya daktari huyo hapa.
Huyu ndo daktari sasa.
Si ung'ongea na wasaidie kwanza.
Mimi ni daktari.
Hapa atatuambia.
Daktari anajua wakati atafanya mambo yake.
Eh.
Hiyo ni mambo ya daktari, yeye ndo anajua vitu anafanya. Hiyo ni mambo yake. Mimi sijui program ya daktari vile atafanya.
Na Alan,
Ona venye Kandi anawashwa.
This is nothing bana.
Wacha washwa ametukula kichwa huyu.
This is nothing. Huyu yule hata inafaa apatiwe greta yule agware naye mikono jua imsaidie.
Hapana, wasaidie Kandi kwanza. Woni anaumia.
Ati apatiwe greta ya carrot.
Apatiwe greta, njia greta Yeah. She deserves bana, she deserves the worst punishment ever bana.
Acha.
Huyo inafaa afanywe vile Delila alifanywa huyo.
By the way, anatusumbua.
Huyu inafaa tu hata ningekuwa na connection ningepiga simu South Korea, Kim Jong Un akujua enda nirushie kwa ile cave amefuga maumbo huko. These two lambistic asses bana.
Daktari ako hapa, daktari ako hapa tusaidia.
Aje bana, how can you roll over on me namna hiyo bana? Oya, you owe your life to me.
Ningependa unyamavu kidogo.
Acha tusikize daktari.
Acha niwarudishe sawa ili tuweze kujua nini kini.
Ndio.
Nyinyi mweze kujua, si mimi, maana mimi najua kila kitu.
Ndio daktari.
Ah, mna shida.
Ndio.
Ah, Trevor, utakuwa sawa. Riema. Yeah. Kama Faith, hujawaambia hawa mimi ni Dokta Safisha, yaani kila kitu nasafisha
Ndio daktari. Ndasafisha mwenyewe.
Sanitize.
na kila kitu unaweza uharibu.
Mpaka zenye zimejificha.
Sanitize mikora mbili iko hapa hivi.
Sijali, niache mimi.
We, ukuona kazini yako kenya ametuweka kwa hii kitu.
Yo, wewe nilikwambia
Mpaka brother yake, damu yenyu.
Ona tulia.
ufungue kalabati yako hapo wewe.
Kandi, sasa umetoka tu kupewa adhabu na daktari.
Nilikwambia ufungue kalabati yako wewe. Sijui nini nakusumbua hapa.
Kama nataka kuongea utusaidie utuambie.
You are in my house sitting on my chair na bado unarusha mdomo.
Na si eti daktari anakuhurumia.
What's your problem?
Tunakupea muda kwa sababu ya heshima ya wewe na mme wako.
Unafaa kuwa umenyamaza hapa hata.
Hapa hakuna cha mume.
Ha? You are not even supposed to be talking. Sijui kwa nini in my house bana, kwa viti zangu. Na bado uko na kiburi ya kufungua mdomo. Are you even okay hapa juu?
Unaniwekea fracas tu kila mahali. Unaniletea watu hapa wananifanya vitu hata sijui.
Hey, yeah, maskini akipata. Yaani wewe.
Kandi hata huwezi sikia, unapanishiwa na bado sauti iko tu juu.
Ha?
Nimeti.
Yo, kiburi yako, hii kiburi yako, hii kiburi yako ni ya nini?
Unataka kupanishiwa na daktari tena? Nimeti.
Hebu nieleze kiburi yako ni ya nini?
Kandi jo. Kandi tulia.
Unasema
Ha?
Ah, Kandi.
Kiburi yako ni ya nini? Unaongelea nini? On what grounds?
Tulia. Tulia jo.
wewe umeheshimu daktari.
Acha jo, acha maneno mingi, tulia.
Wewe bado unaongea hapo. Wewe nilikwambia hata sitaki kusikia tu unapumua hapa ndani. Hata sitaki kusikia unavuta hewa iko hapa ndani wewe. You are not supposed.
Kuleni jo.
Wewe ni msaliti ba.
Kuleni, hata sina mambo.
Na msherati mwenzako hapa. Ha? Mna flex kwa bili yangu.
Mnaongea nini? Mnasema aje?
Ah, sina mambo.
Umemwambia?
Sijamwambia kitu.
What?
Yo, hamna shame, hamna haya. Mna flex kwa bili yangu. Boychild niko majuu manzi huko navunja mgongo, natuma madoo huku. Hapo unajua hata by the way, wacha nisikufinyie sana juu nyumba nayo ni smart. Si hata unaona curtains fei. Ya, vitu smart, vitu wonderful. Hapa nayo, hata hapo naweza kupatia makofi. Hapa nayo invest. Hapa nayo pesa yangu hata siwezi lia. Hapa at least ilishika kiti ya wana. Unalipa pesa ngapi hapo? Hmm? Rent yako ni ngapi hapo?
Mtu mwache tu sahii ameamua kunyamaza, tunaweza ongea na yeye.
Msherati. Ha?
Tunaweza ongea na wao, daktari pia anaweza tupia direction, pia tuelezee tutafanya nini.
Huyu jamaa brother yako ametoka na hakuna kitu uko nayo hapa.
Wacha nicheke kidogo.
Ongea kama unajua kuna kitu unaona hapa. You own nothing hapa ndani.
Modi, punguza kelele kidogo, punguza jazba.
Ndio daktari. Punguza jazba, daktari anakuambia hivyo, tulia tu.
Mwanangu, vile nakuangalia, yaani huruma kidogo tu, lakini si shida. Ah, kwema,
Msalimie ni daktari kama unamuogopa.
uko sawa tu, hamna shida. Ninapokuchunguza na ninapoangalia darubini langu, kuna mazito ambayo kunayo, yaani kuna mambo chungu nzima.
Mambo gani?
Kwema,
Kwema.
Kwa hiyo umeogopa daktari?
Yani wakata
Mambo gani?
Hamna mambo pengine. Daktari ujue hakuna kitu unamficha.
Sina maneno.
Una maneno vile vile kimya. Faith, mtakuja kujua hiyo baadaye.
Ndio daktari.
Wacha nikamshughulikie, wacha nimalize kazi yangu.
Mambo yake pia.
Ya, unaenda kumshughulikia vipasavyo.
Sawa. Ndio daktari.
Sawa, endelea na hii shughuli, utaniambia kama kuna jambo.
Ndio.
Bwana Alan, kuna shida, ni wewe mwenyewe utauliza huyu na ule.
Atulie tu. Okay, sawa.
Sinanga maneno.
Daktari hana maneno. Wewe kama uko sawa hana shida.
Jina langu walikumbuka, ulikumbuke, walikumbuka jina langu,
Anaitwa Safisha, daktari Safisha.
Sina mambo daktari.
walikumbuka jina langu. Yaani, acha nimalizie. Naitwa Dr. Safisha,
Sanitizer ama maguza.
naenda kwema.
Asante daktari. Jambo lolote likiharibika nitakutafuta. Asante. So Monty, wacha tuongee tu na pia kazini yako Alan, tujue ni aje. Tuanze kwanza na mambo ya mtoto, kwa sababu kama anasema yeye ako sawa. Pia ndugu yako hapa amesema tu ako sawa, hana shida.
Ndugu yangu gani? Ah, wewe si ndugu yangu bana. Not anymore. Not anymore, brother.
Umemkosea ndugu yako kwa nini?
Yaani maliko hapa bro, yani kama kuna vile if there was a way that I could reverse mtu wangu vile tu tulizaliwa mtu wangu. Wewe ninge reverse mtu wangu nene nikazaliwa mahali kwingine mtu wangu, but not with you bana. Si kando yako.
Kwani ndugu yako ashai kukosea?
Sijui hata sisi.
Buda, tafadhali nikufe nikuachie hii dunia bana.
Hakuna hapo. Walai pole bro.
Yo.
Na mbona ukamfanyia hivyo?
Aje, how comes bana?
Cuzo nilikuwa nimekuja kwa bro. Nimekuja tu kutembea hata nashindwa ni nini tena.
Buda, hata bro.
Alafu unapewa ulale kwake.
Msishangae nimerudi kwa nini.
Ndio daktari.
Faith, umesahau?
Oh, wamenichanganya, wacha nichukue mic yangu. Na naisahaugi mara mingi. We, asante daktari.
Hamna shida.
Acha niweke Monty mic, wewe tu watu wasikize viewers. Mnamkula kichwa leo, mmeamua leo natoka hapa nikiumwa na kichwa.
So you guy wewe umeamua, yani mpaka nimekuja buda unatolewa kwa bedroom yangu bana. Yani alafu huyo amelala hapa kwa kiti like umeachia ninja huko ndani. Yani which means it's already a major thing. Napata huyu amelala kwa kiti, she's supposed to be my wife, huh? But not anymore. Lakini picha inaonyesha huyu ndio wife. Lakini tumempata wapi? She was sleeping on the chair. Huu Morio ba kwa kitanda yangu buda.
Yeah. By the way, ndio ungefaa kuwa umelala hapa.
Kumaanisha nini?
Jo, Cuzo ongea na bro.
Kumaanisha nini? Even the respect yenye huyu alikuwa nayo for mimi, saizi amekuachia mtu wangu.
Cuzo ongea na bro. Ongea na bro. Ongea na bro.
You even have access to my room mpaka ingie kwa bedroom yangu, ulale kwa mattress yangu buda.
Ongea na yeye jo wenyewe. Ongea na yeye. Ongea naye acha kukasirika jo wenyewe. Si hapana jo bro. Sinanga.
Yeah?
Kama nyumba una uhusiano na Kandi, ungekuwa umelala kwa kiti, Kandi yako bedroom.
Haunanga hizo aje mtu wako, kwani umetolewa wapi wewe? Umekutwa wapi? Ha? Haunanga hizo umetolewa wapi?
Jo bro.
Haunanga hizo, unasema una hizo umetolewa wapi?
Cuzo. Cuzo jo. Bro.
Umetolewa wapi?
Bro.
Ah, daktari Safisha ametoa wapi?
Cuzo. Ni hata siku kwa. Pole jo.
Wewe malikuwa hapo unajua nini wewe Kenya bana, wewe naweza kubembeleza, naweza kuingiza kona nikakushawishi
Bro. Bro, si mwambie tu.
Onge, mimi siwezi
sahihi.
Bro, mwambie bro.
ingilia.
Wacha kuniwekea mikono hapa, unaweka
Jo, Cuzo.
Tulia kwanza, tulia
nani mikono hapa bro?
Cuzo
kwanza Monta, tulia.
Wewe pia acha
jo mwambie.
Tulia Monta,
kunishika, unanishika nini?
Cuzo.
Monta, tulia, tulia bro.
Mtu wangu wewe ni mimi nimekuita hapa wewe.
Mwambieni.
Wewe ukipigwa
Morio sawa?
Tulia Monta, tulia.
ni haki yako. Nini ulikuwa unafanya kwa nyumba ya
Behave kama mgeni.
Nakwambia tulia.
wenyewe?
Hapana, hata heri sasa.
Nyinyi ndio mnafanya ndoa za watu hazisimami.
Funga mdomo na behave kama mgeni. Ni mimi nimekuita hapa, so wewe umekuja hapa peke yako.
Iza jo, hata heri.
Mtu kama wewe unafanyia ndugu yako mabaya na bado unategemea pesa yake.
Hadi ife imekuja hapa ni mimi nimekupanga hiyo fare.
Ndio
Hata heri mte tu
So I
nakwambia tulia.
makarao.
expect you to behave kama mtu ni mimi nimeita hapa hivi.
Mte tu makarao mnipeleke ndani jo.
Makarao wa gani?
Tulia, tulia Monta.
Weka kichwa chini na unyenyekee bana.
Mnipeleke tu ndani jo wenyewe pole.
Upelekwe
Yeah?
Tulia tu kwanza Monta, tulia.
ndani nini utadili na daktari ako hapa.
Una move na direction yangu kijana.
Ati hata karao saa hizi.
Jo Cuzo. Hata ni heri mnipeleke tu ndani mtu makarao.
Oh, umekubali makosa yako.
Heri tu wala.
Uende ukakae kwa polisi alafu wahonge utoke.
Umekubali makosa? How long has this been going on?
Haki nimekubali.
Umekubali makosa?
Nimekubali ni mara ilikuwa tu hata ni
Nijibu. It doesn't matter one time.
Unacheka wewe.
Oya.
ilikuwa tu ni mara moja.
It doesn't matter one time mama.
Mara moja.
Huyo anaenda we, unaenda?
Ngoja, hebu tumfuateni Kandi asiende.
Ah ah.
Wacha tuende tumchukue kwanza ndio akue hapa.
Yo. Buda.
Hebu tulia tubonge naye kwanza.
Buda.
Ngoja, Monty
Amesema mara moja. Kwani mlikuwa mna date na Kandi?
Wacha kunishika bro.
Mlikuwa mna date na Kandi?
It doesn't matter kama ni one time, two time, three time, hata kama 100 times bana what?
Nilikuja hata jana nikachelewa.
Hiyo kitu haibambi bana.
ati ulikuja jana ukachelewa.
Oh, ikachelewa.
Buda ushaniingizia kidole kwa ice cream bana.
Ukalala huko.
Jo pole wala.
Buda hiyo kitu haibambi tena bana. Si kitu naweza kula tena.
Jo Cuzo wake ya Mungu.
Mlikuwa mna date na Kandi?
Hapana, Cuzo, siwezi.
Wa?
Wana date na Kandi.
Siwezi kaa date na wife ya bro. Cuzo.
Mbona sasa mlikuwa mna date na Kandi?
Buda umetolewa bedroom boss, umetolewa bedroom kijana.
Tulia, tulia kwanza,
Oya, oh.
Wewe umetolewa bedroom wewe.
Kazi yako
Wewe shida yako nini wewe?
Bro, pole walai.
Wewe nimekwambia BF kama mgeni, nimekwambia BF kama mgeni kijana. Nini hapa? Wewe nimekwambia BF kama, acha kunishika kijana.
Msipigane, msipigane, tulieni.
Toka.
Monty tafadhali. Tulieni mkae chini.
Nini una expect tulie nitulie nini? Wewe ukikuliwa utatulia. Wewe ukikuliwa sasa utasikia aje? Alafu unakuliwa na blood. Mtu wangu ingekuwa mso nje ningeelewa. Huu mjinga hapa wewe, motherfucker wewe.
Hebu tulieni.
Buda hata imeza naweza sikia meza nikakuwekelea hapa saa hii kijana. Jichunge oya.
Monty, Monty, tulisikizana.
Yo.
Ukae utulie.
Oya.
Hata Kandi
Wewe sikutaki, sikutaki buda.
Bro.
Tafadhali tulieni.
Sikutaki buda.
Ngoja, ngoja.
Sikutaki.
Kaa, tuende kwanza tukatafute Kandi.
Nifungulie tu mlango.
Itabidi tumeenda kutafuta Kandi.
Pole.
Monty, itabidi tumeenda kwanza. Sasa Kandi ameenda.
Mnatoka mnaenda wapi? Ni mimi niliwaita hapa because niliwaita hapa kwa nini? Hii nyumba ni yangu. That's why niliwaita hapa hivi. Sawa? Kila kitu hapa ni yangu. So I don't see the reason mnafuata Kandi ya nini? Kandi ni nani? What does she own here? Mnataka kumuita ya nini? Wewe hata unafaa kulifuata mtu wako huko nje, mnataka mmeshikana mnaenda ku mwende vile mtafanya huko nje.
Si mtu wako tena.
Juu the more nakuona hapa,
Ilikuwa ni jana.
The more naamsha zangu bana. The more naamsha zangu. Wewe nimekwambia BF kama mgeni wewe. Wacha kunishika buda, usinishike. Wacha Oya, nime BF kama mgeni.
Msipigane.
Buda, BF kama mgeni.
Tulia kwanza.
Director, cut.
Mimi nimekuwa.